Nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, mwanafamilia wa Extra Online TV ambaye amekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo mimi sina shaka wala sina budi kukujuza muda wote wakati wote. Lakini kukaribisha wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia kufanya kusubscribe, lakini kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni ofisa habari wa Wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: sitegemei kusikia mizengo ya wale waliokuwa wakikesha katika redio kupinga mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu. Yoyote mwenye kutaka mafanikio ya vilabu vyetu lazima aunge mkono mabadiliko ambayo Wekundu Msimbazi Simba na Yanga wanavyotaka kuyafanya. Wale waliokuwa wakiwatumia wapinga mabadiliko ya Simba na kuwaita kila siku kuwahoji, tunawaomba wasifanye hivyo kwa wenzetu, na hatutegemei kuona simu zao kila siku kwenda FCC kuhoji mizengo isiyo na faida yoyote kwa vilabu vyetu. Waache wanachama walioamua kubadilisha mifumo wakamilishe dhamira zao njema ambazo wako nazo. Isije tena watu wale wale kuanza kutumika kuvuruga hivi vilabu kwa maslahi yao, maana huko wenzetu mna vigogo wawili, kitokea mmoja aka slide kidogo tu basi mtawaona wapika sumu wanatokea wapi. Hao hawakawii kuvuruga mambo, walau Wekundu Msimbazi Simba ilishawachukulia kama machale tu. Sasa hivi nyie Yanga kaeni nao macho hao watu. Hawana dini katika bakshishi na wapo tayari kufanya lolote lile ili mradi yao yatimie. Tuachane na hayo. Mimi nawatakia kila laheri watani zangu katika mabadiliko mlioyaanza jana. Najua huo ni mwanzo wa vilabu vyote nchini kwenda mifumo ya kisasa na uendeshaji wa vilabu vya soka wenye tija kwetu. Akiwa na maana mara baada ya kurejea kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya viongozi katika klabu ya Young Africa katika ule mkutano wao, ameweza kuandika hivi Haji Sunday Manara kwa ajili ya kuwaonesha ni jinsi gani ya kuishi na watu au ni nini watumie ili waendelee kufanya klabu chao hicho kiwe katika nafasi ya juu au ngazi ya juu zaidi, huku akisema tutoachane na hayo. Yeye alikuwa tu anawatakia kila laheri Young Africa baada ya kupata uongozi mpya. Naweza kusema ni mpya kwa sababu pameongezeka mtu, pameongezeka kitu. Ukiachana na GSM ameongezeka pale Manji ambaye anaweza kusababisha klabu hiyo kuendelea kukua na kuimarika zaidi na kuifanya klabu hiyo ionekane ya kimataifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya ofisa habari wa Wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara wakati akiendelea kuwapongeza au kuwatakia kila laheri klabu hiyo kwa ajili ya kupata mwekezaji mwingine ukiachana na GSM ambao walikuwa wanawekeza hapo awali, lakini sasa hivi amerejea tajiri mwingine. Kwa hiyo klabu hiyo imeshakuwa na vigogo wawili ambao wanawamiliki. Kwa hiyo Haji Sunday Manara akaona hakuna shaka, hakuna budi kuwatakia kila laheri klabu hiyo ambao ni watani wao wa jadi katika uongozi ambao unaweza kuwafikisha sehemu sahihi. Hebu tuandikie maoni yako kuhusiana na hichi ambacho alikuwa anakizungumza Haji Sunday Manara wakati ameweka hiyo kitu kuhusiana na kupata uongozi mpya na kutaka klabu hiyo ianze kufanya mambo ya kimataifa na sio kusikiliza maneno ya watu na gugugugu za watu za hapa na pale. Karibu sana ndani ya Extra Online TV kutuandikia maoni yako na mtazamo wako, nasi tutausoma kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.